Subscribe Mwananchi Digital.
Darasa la saba wataanza mitihani tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Wao wanafanya mitihani kwa siku mbili, tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Kidato cha pili watafanya mtihani kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 2020. Wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne pamoja na wanafunzi wanaofanya mitihani ya kujitegemea pamoja na mitihani ya maarifa. Mitihani itaanza tarehe 23 mwezi wa 11 na kukamilika tarehe 11 mwezi wa 12. Na wanafunzi wa darasa la nne watafanya mitihani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2020. Tahadhari kuhusu virusi vya korona, kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati anaruhusu kufungua shule, ameendelea kusisitiza kwamba Watanzania, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia katika nchi yetu, hatujapigwa sana na huu ugonjwa, na sasa hivi maambukizi kwa takwimu ambazo zimetoa karibu mikoa mingi hakuna hata mgonjwa mmoja, lakini amesisitiza bado tuchukue tahadhari kwa sababu huu ugonjwa uko duniani na watu miingiliano, wanasafiri na kadhalika. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii pia kusisitiza katika uongozi wa shule kuhakikisha kwamba wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla wao wanazingatia maelekezo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kama yalivyotolewa na Wizara ya Afya. Mtakumbuka kwamba tulipokuwa tunafungua shule na kwa ajili ya kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati na vyuo vikuu, tulitoa mwongozo ambao umesainiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambao unaelekeza shule, vyuo na taasisi kuwa salama. Na nichukue taarifa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu tumefungua shule tarehe 1 mwezi wa 6, kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu, tumekuwa tukifuatilia afya za wanafunzi wetu shuleni, na mpaka tarehe 16 taarifa ambazo tulipokea hakuna mwanafunzi hata mmoja, hatujapokea kisa hata kimoja cha mwanafunzi aliyepata virusi vya korona. Kwa hiyo muhimu sana kuendelea kuchukua tahadhari ili tuendelee kuwa salama. Kidato cha nne ambapo itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, mihula mipya ya shule. Wanafunzi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha eleza, watarejea shuleni tarehe 29 Juni 2020 na watakaa, maana si wameshapumzika miezi mingapi, hakuna likizo, yaani hapo watakaa moja kwa moja mpaka tarehe 18 Disemba. Watapata kapumziko kadogo kwenye tarehe 28 Agosti, lakini kwa sababu ni muda mfupi na wanafunzi kusafiri, nadhani shule zitaweka utaratibu, lakini kimsingi mihula itaanza tarehe 29 Juni na kukamilika tarehe 18 Disemba 2020. Na ili kukamilisha muhtasari wa masomo, shule zitalazimika kuongeza saa 2 za masomo kufidia muda ambao umepotea. Lakini maelekezo haya hayatahusisha madarasa ya awali, kwa maana ya madarasa ya shule wale wa chekechea au tunaita tu hivyo hivyo elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili, yao muda wao utabaki kama ulivyokuwa. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano, hawa mihula yao ni tofauti na wengine, mihula yao huwa inaisha mwezi wa sita. Kwa hiyo kama isingekuwa corona sasa hivi wangekuwa wamemaliza mihula. Sasa hawa wanafunzi walioko kidato cha tano, wao wataripoti shuleni tarehe 29 kama ilivyopangwa, lakini watasoma na kukamilisha muhtasari wa kidato cha sita pamoja na kufanya mitihani ya kukamilisha samani. Wanafunzi wa kidato cha tano wataripoti tarehe 29 Juni kama ilivyotangazwa na watasoma na kukamilisha masomo ya kidato cha tano pamoja na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa maana ya kwamba wao wanatakiwa wakamilishe masomo ya kidato cha tano alafu wapande darasa. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kukamilisha masomo ya kidato cha tano watasoma kuanzia tarehe 29 ambayo narudi shuleni kama ilivyotangazwa, alafu watakamilisha mpaka na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita. Wanafunzi wapya wanaojiunga na kidato cha tano, wao utaratibu wao utatangazwa majina yao yatakapotolewa. Kwa hiyo majina yatakapotangazwa, wanafunzi wapya wanaoanza kidato cha tano watatangaziwa pia na tarehe ya kujiunga.
Subscribe Mwananchi Digital.